Kwa majina naitwa Paul Dismas Mshiri, Kurudi Mbele, Kambini. Mimi nataka niongezee tu hapo kwenye hoja ambayo tumetoka kwenye issue ya michango. Mfano kama sasa hivi tayari tunachangisha mchango wa shilingi 500 500 ambayo ni kwa ajili ya 15,000 ya nani ya ada ya hapa na bando la nani la cameraman. Lakini 15,000 ukiangalia wanachama tuliopo hapa wa 500 500 kama wote watatoa, ina maana ni zaidi ya 15,000. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi, maoni yangu nilikuwa nafikiria kwamba ipatikane hiyo hela ipigiwe hesabu, kama ni 15,000 itolewe, 15,000 itolewe na hela ya bando, itakayobaki hivyo hesabu iangaliwe, ikae kikao kingine, maana vikao ni endelevu hivi. Kikao kingine itaangaliwa ilibaki shilingi ngapi, hiyo tena hamna michango hiyo itakayobaki ndio italipia tena ukumbi. Hayo mambo.
Ni maoni yako. Karibu.
Jamani,
Jamani, utulivu, kuna swali tusikilize.
Swali ni maoni kwamba hii KWASHEMSHI nguvu moja kidogo ina mushkeli.
Sauti. Jitambulishe shehe.
Sikilizeni. Kitambulisho sawa sawa. Kuna watu wa Mgila, wa Vingo. Naitwa Athmani Rashid Suleiman. Yaani tukisema KWASHEMSHI nguvu moja kidogo hapo kuna watu wengine tunawashawishi waingie kwenye itakuwa kidogo ina mushkeli. Ningeomba tu labda iambiwe Korogwe nguvu moja, kwa sababu kuna vijiji vingi watu wanataka kujiunga na sasa ukisema KWASHEMSHI, hao watu wa KWASHEMSHI kidogo
Wametubagua. Ni kweli. Ni maoni yako mazuri. Maoni yako ni mazuri. Kweli.
Kwa nini sio maoni mazuri? Kwa nini tumetumia jina KWASHEMSHI?
Kuliko anzia kuliko tunapoenda kama tunaona tunavuka ni kukua. Kukua moja nenda moja nenda jina. Lengo letu
Jamani, tunasubiri maswali ili tuende kwenye hoja nyingine.
Maswali yenu jamani.
Maswali. Endu, kama nimekuona unanyosha mkono.
Maswali au maoni?
Narejea kwa mjumbe, amesema kwamba itwe Korogwe. Hapana, Korogwe ni kubwa sana. Ukishasema Korogwe nguvu moja, tutachanganya mada. Mimi na imani watu wote tunaoonekana hapa ni wa KWASHEMSHI, au kuna mtu tofauti na KWASHEMSHI hapa?
Wapo.
Yuko wapi? Lakini anatawi KWASHEMSHI. Sikilieni jamani.
Basi basi msikilize basi. Ngoja yule hajamaliza yule.
Yaani mimi nilikuwa nasema hivi, hii tukiichanganya Korogwe itachanganyika sana. Itumike tu jina hilo la KWASHEMSHI, lakini tunabeba tawi la Mgila litaingia, tawi la Vingo litaingia, tawi la wapi labda Magundi wapi, ile vijiji vya katikati. Sasa ukiwa wa Mombo sisi tutakuacha pale, lakini ule mzunguko wa KWASHEMSHI ule, kwa sababu pale ndio kitovu pale, kuna wale wanaoshuka shuka kutoka milimani, sijui Gungu wapi, wote tutawameza pale, lakini jina lio hilo hilo tu KWASHEMSHI nguvu. Likiwa Korogwe tutachanganya jamani, yaani itakwenda sio Mombo mpaka huko Mkomazi wapi huko, tutavuruga. Tuweke tu ya KWASHEMSHI, si ndio jamani?
Sawa, maoni maoni. Tumekubali maoni yako. Haya, mwingine bwana Dosa.
Bwana, yaani ujue mimi kama mjumbe lazima nicheke kwanza. Unajua kwa nini nacheka? Nacheka kwa sababu sisi sio kubomoa, lengo sisi si kubomoa.
Ni kujenga.
Nataka tusikilizane vizuri. Meza ya mbele na meza ya mgongoni kwangu wanaonifuata, lengo sio kubomoa, lengo ni kufanya nini? Kujenga. Mimi nahisi mawazo ya mheshimiwa akiwa kama mjumbe anatakiwa aheshimiwe, ila unapoamka kwenda kudauti hoja yake, hutakiwi kuidauti hoja yake kwa wewe kwamba ndio umepitisha. Ndani ya darasa tumebebwa na watu wasiopungua sijui idadi, watakuwa tuko 100, 150, na wote nahisi wanaruhusiwa kuchangia nini hoja. Lengo ya kupitia mtu mjumbe kuingiza hoja mezani, lengo lake sio kupingwa, lengo lake ni kwamba hoja yake ijadiliwe.
Nenda kwenye mantiki basi.
Umeona? Hoja yake fanya nini? Ijadiliwe. Kwa hiyo meza nayo inabidi ipige kula kwamba tujue kwamba hoja hiyo unapisha tu kwa kula kwamba na wanyooshe mdomo kwamba jamaa eti iwe kwa Shemshi iwe Korogwe. Hapo ndo hoja inaita inaeleza ikafa kwa njia hiyo.
Asmani Rashid Suleiman.
Asante, naomba nilitolee maelezo hili. Tusikilizane kidogo. Tusikilizane kidogo, naomba nilitolee maelezo ili tusiwe na mjadala mkubwa. Twende kule kwenye maswali yale muhimu, kwa sababu lengo letu ni kutengeneza. Kweli tuondoke hapa hatuna hata kitu tulichoondoka nacho.
Mjumbe kidogo, samahani kidogo. Mimi ningesherehesha kitu kimoja.
Samahani kidogo.
Samahani, nataka nikushereheshe ili kidogo maoni kwamba mimi sikusema hili jina labda watu wa Kwashemshi wasikae. Yaani katika mimi najua na washawishi watu ambao wako kule wapi karibu Msambiazi wapi na marafiki mbalimbali na waorganize waje. Sasa wakija hapa kisikia Kwashemshi nguvu moja kidogo, yani ile kauli ile labda tutafute kauli nyingine tu, tunajua ni watu wa Kwashemshi, lakini tutafute kauli mbiu ile ya kusema Kwashemshi nguvu moja, au sio bwana? Yaani kidogo watu kumbe kile sehemu, unajua mtu mwingine mwenye fikra kidogo anakuwa hivyo, sio kwa sababu hii yaani tuivunje, lakini katika kauli mbiu watu Kwashemshi nguvu moja kidogo.
Asante kiongozi, nimekuelewa. Asante kiongozi. Ninachotaka kujibu au kukitolea maelezo ni kwamba yote hayo tulijaribu kuangalia. Tukaona tutembelee na jina gani ambalo linaweza kutubeba au logo gani. Tukaamua tutembelee na jina la Kwashemshi Nguvu Moja, kwa sababu Kwashemshi ndio kiwakilishi tu, lakini ukimtafuta mwenyewe mzao wa Kwashemshi humpati. Mzaa mwenyewe mwenye asili ya Kwashemshi humpati. Lakini waliozaliwa sasa hivi Kwashemshi, au mimi pamoja na wewe uliozaliwa Kwashemshi, kizazi chako kikifuatiliwa, kitaonekana kimetokea kwa Mkingu, sijui Dindila, sijui wapi. Kwa hiyo tuliamua tu kubeba hii nembo ya Kwashemshi iwe ndio kama mama. Lakini Kwashemshi hiyo ina watu wameolewa huko Lwengera, Korogwe, Mombo mpaka Lushoto. Kwa hiyo akiwa na chembe chembe za damu ya Kwashemshi, basi huyu hata kama awe yuko Lushoto. Mfano kwenye umoja huu kuna mama yeye ni mtu wa Lushoto kwenye umoja huu mnavyoona, lakini yule mama kaolewa na mtu wa Kwashemshi ukoo wa Mzee Tumba au Mama Tumba, sijui mnafahamu. Tuache kumsaidia na yeye yumo kwenye umoja na anatoa michango yake. Kwa hiyo dada yetu akiolewa na Shinyanga, hatuwezi kuacha kumsaidia kwa sababu yeye halitumii jina la Kwashemshi tena, anatumia jina la Shinyanga. Hapana, yeye atabebwa na jina la Kwashemshi. Sisi tutakachotakiwa kufanya, kwa kuwa ameolewa yuko Shinyanga au ameoa lakini maisha yake yako Mbeya, ni uchunguzi tuje, huyo bwana kweli kafiwa na mtoto, huyo bwana kweli ana matatizo. Tutamchunguza vipi? Kupitia kizazi chake kilichopo nyumbani. Mfano mwingine, kuna dada yuko kwenye umoja huu lakini yuko Nairobi. Wewe utafahamu vipi kwamba Nairobi ile dada kafiwa na mtoto? Haiwezekani kufahamu, isipokuwa utakachokifanya ni kupitia ndugu zake walioko nyumbani ili tuweze kumsaidia dada huyu. Kwa hiyo kwenye hili la jina la kuibeba Kwashemshi, hili naona halina mjadala sana, naona tubaki tu na jina hili hili. Hebu turudini kwanza kwenye lengo letu la msingi. Turudini kwanza kwenye lengo la msingi. Hii misiba, hii michango, turudini kwanza.